Bwana Watanzania wamegoma kabisa kabisa kuamini kwamba kama kuna uwezekano wa kutengeneza mifuko ambayo inaweza ikapakia maji. Ni mfuko wa karatasi lakini una uwezo wa kupakia maji. Kwa hiyo Watanzania wamegoma kabisa kukubali kwamba kitu kama hichi kinafanyika. So nimeona tutoe kidogo mkanganyiko ili tuwaweke watu sawa kwamba mifuko hii ipo na inatengenezwa Tanzania hii na haipatikani sehemu yoyote ile, inapatikana hapa hapa Rabaone ndio wanatengeneza mifuko hii hapa. Hii ni Roji TV, mimi naitwa Kijana Nasra, usikose. Kama nilivyotangulia nikuambia kwamba mifuko ambayo ina uwezo wa kupakia maji ipo na inatengenezwa na Watanzania. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo utatengeneza kupitia Rojiz TV. Utaitengeneza ukiwa ndani kwako na kila kitu kitakuwa vizuri kabisa kupitia hapo hapo ulipo kwako. Na sorry, karatasi zinazofanya kazi ni karatasi tu hizi. Hii hapa ni karatasi la jaladio. Hii ni jaladio, sio manila. Hii ni jaladio. Kwa hiyo kupitia jaladio hili unaweza ukatengeneza mifuko ambayo haipitishi maji. Kivipi? Watu wanabisha, lakini ndo kama nimeshakwambia kwamba mifuko hiyo ipo na inatengenezwa na Watanzania na inatengenezwa hapa hapa Rojiz TV. Kwa hiyo ukikaa na sisi hapa hapa Rojiz TV utajua kila kitu kabisa na utajua jinsi ya kutengeneza mifuko hii hapa. Ninachokuomba ni kwamba subscribe, comment, share video hizi, waite wengine, waalike ndugu zako na wengine wote tujumuike kwa pamoja ili tujue jinsi ya kutengeneza mifuko hii. Mfuko mwenyewe ni kama huu hapa. Mfuko mwenyewe ni kama huu hapa. Ni mfuko tu wa kawaida, mfuko wa kaki kama mnavyoita nyie, ni mfuko wa kaki lakini una uwezo wa kupakia maji. Ni huu hapa. Ni mfuko tu wa kawaida, hata ukiuangalia ni mfuko tu wa kawaida kwamba huu mfuko ukiwekea maji, maji yanakaa bila kumwaika. Na kitu kama hicho walio wengi wameshakataa, na ndio dhumuni la mimi kurekodi video hii kukuonyesha kwamba kitu kama hichi kinawezekana na kipo. Sasa tujaribishe. Leo nimekuja na maji na mfuko huu hapa. Ni mfuko huu hapa kama ulivyouona. Ni mfuko wa kaki kabisa kabisa kama mifuko mingine tu, lakini huu hapa ni zaidi ya ule pale. Nimeleta maji, haya ni maji. Kwa hiyo tufanye kupakia maji. Sorry, hapo kidogo maji yamemwaika. Huu hapa ni mfuko na haya hapa ni maji, nimepakia maji. Hakuna ambaye ameona? Haya hapa ni maji. Huku kuloa hapa kumeloa ni vile maji yalivyomwaika, sorry. Ni vile maji yamemwaika, sina haya yameloanisha hichi chote, lakini maji yako ndani na kama unavyoona hayavuji, hayamwaiki, hayafanyi chochote. Yapo kwenye mfuko wa kaki. Ni kitu ambacho huwezi kuamini, lakini ni kitu ambacho kipo kabisa na kinafanyika hapa hapa. Na kama nilivyoahidi kwamba masomo kama haya yatafanyika hapa hapa Rojiz TV. Haya ni maji. Haya ni maji yapo kwenye mfuko wa kaki. Labda unaweza usiamini ni maji, ngoja niyarudishe tena kwenye kikombe chake. Tumemaliza. Kwa hiyo nikukaribishe tu, ni Roji TV, subscribe, comment, share, alika wengine kwamba mifuko kama hii inatengenezwa hapa hapa Rojiz TV. Na wewe unaweza ukatengeneza kwako mingi. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema sijui hii mifuko ya kaki tunabebaje nyama au tunabebaje samaki wabichi, kwa hiyo kila kitu kinawezekana na kila kitu kinafanyika hapa hapa Rojiz TV. Tunapakia nyama kwenye mfuko au roani hadi unapeleka kwako. Unapakia samaki wa bichi hadi kwako, mfuko wala hauchaniki wala hauruani wala hufanyi chochote. Kwa hiyo vitu vyote vya maji, hata mtu akikupakulia msosi, unaweka msosi mule ndani, unapeleka hadi nyumbani kwako bila kuwa na gaziba yoyote au bugudha yoyote. Kwa hiyo mifuko hii inafanyika hapa na hapa hapa Roji TV tutapata kazi ya mifuko hii, na ndio ipo inapotengenezwa. Kaa na mimi utajifunza kila kitu na jinsi ya kutengeneza mifuko hii hapa. Namba zetu za WhatsApp zinapita hapo, unaweza ukatuandikia kwa lolote lile unalolijua, unaweza ukatuandikia jinsi ya kuingia kwenye mafunzo ya vitu mbalimbali. Pia tunatoa kila kitu unaweza ukakipata hapa hapa. Mimi naitwa Kijana Nasri, hii ni Rojiz TV. Nikuombe tu Kama ni mara yako ya kwanza kufika Rojiz TV, basi subscribe, comment na ushare pia video hizi kwa wengine. Lakini kama ni mtu hapa hapa, basi tuendelee kubadilishana mawazo. Unaponiandikia mimi SMS kwa kitu ambacho kijui wewe, ndio mimi nitafanya jitihada ukitafuta kile kitu na kukwambia.